Ni nini ambacho umetupa huko binti?
Sijatupa chochote afande, ni matakataka tu nilikuwa nimeshika mkononi.
Unataka kuniona mimi mtoto mdogo? Unanifanya mimi kama mjinga? Wewe ni binti mdogo sana kuweza kufanya vitendo kama hivyo. Unajua hapa huwa wanakaa watu gani? Kwa nini wale wenzako wamekimbia? Ni kwa sababu hili ni eneo la uhalifu. Mnakaa hapa, mnavuta bangi, mnakula unga, mnatesa wazazi wenu, badala ya kwenda nyumbani na kufanya yale ambayo mnatakiwa kuyafanya, mmekaa hapa na kuvuta bangi, si ndivyo?
Hapana afande, mimi sio mvuta bangi. Mimi nilikaa tu hapa kupumzika. Sikujua kama eneo hili ni la watu wanaovuta bangi. Mimi ni mtoto wa mtu maarufu, mfanyabiashara maarufu katika nchi hii. Naitwa Ruthi, Ruthi Chris. Mama yangu anaitwa Sara, Sara Joseph, ambaye wanamiliki kampuni ya Joseph Enterprise.
Mama yako ndiyo aliyekutuma uje ukae hapa na kuvuta bangi, ama baba yako? Sikiliza nikwambie, uko chini ya polisi na chochote utakachokiongea hapa kitatumika dhidi yako. Kwa hiyo nyamaza, una haki ya kunyamaza, na pia twende pale unapostahili. Utawataja wenzako wote ambao huwa mnajumuika nao katika hiki kijiwe cha bangi, kwa sababu tumekuwa tukiwatafuta muda mrefu sana. Nyinyi ndo staki shule.
Hapana afande, tafadhali naomba unisamehe, sitorudia tena. Naomba unisamehe afande. Haikuwa dhamira yangu mimi kukaa hapa na kufanya hivyo. Nilidanganywa kwamba niweze kuweka akili sawa. Akili yangu ilikuwa imelala. Afande, tafadhali naomba usinipeleke gerezani, tafadhali. Naomba nimpigie mama yangu simu.
Mama yako utampigia ukiwa pale gerezani. Twende, ongoza njia. Nadhani majibu uliyokuja nayo ni majibu mazuri, sio majibu tena ya kuweza kusikitisha kama yale ulioniletea hapa. Nadhani umeweza kuwapata hao watu ambao wanatakiwa wamiliki ile project, kwa sababu ile project imekaa kama vile watu wanafanya mchezo katika project ambayo inaweza kuzalisha a lot of money. Yaani mimi nimekaa ofisini hapa, nimekuja yani kupoteza muda wangu hapa, wakati I was expecting to get a lot of money from that project, kwa sababu ya vitu vyako ambavyo mimi sivielewi na akili yako iliyolala. Kila wakati nilikuwa nakutegemea, lakini nimeona na wewe una akili ambayo imedumaa, iliyolala kabisa.
Bosi, kwa kweli sikujua kama hii project itakuwa hivi. Najitahidi kuwapata wale ambao wanaweza kuiendeleza vizuri ili niweze kuvunja mkataba na huyu wa mwanzo niliyempatia. Bosi, samahani sana kama nimekukosea na kufanya kitu ambacho hakikustahili, lakini sikujua bosi kama nilichokuwa nakifanya hakikuwa sahihi. Bosi, tafadhali nakuomba unipatie muda niweze kuwapata hao ambao wanastahili kuipokea hii project.
Nikupatie muda? Nikupatie muda gani? Wakati ulipokuwa unapeleka hii project huko ulikokuwa unapeleka, ulikuwa uoni kama hao hawawezi kuiendesha? Ulikuwa wewe unawapa tu, yaani kwamba tulikuwa tunagawana mahindi, sasa ni mahindi ya kukanga huko tumekanga, kila mtu anatakiwa apitishe mkono aweze kula. Sikiliza nikwambie wewe mama, usije ukaleta mchezo katika kazi za watu. Sisi tumekaa katika hizi ofisi kwa muda mrefu kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi kwa umakini wa hali ya juu, na kila ambacho tulichokuwa tunakifanya tulikuwa tunashirikisha ubongo. Sasa wewe hicho ambacho unachokifanya ni kitu cha kipumbavu, kwa sababu unategemea ule wapi, alafu unategemea ukinge mkono hapo nikulipe mshahara mwisho wa mwezi, wakati umeniharibia biashara.
Bosi, kiukweli nimekosea, lakini hupaswi kuniambia hayo maneno bosi. Mimi ni binadamu, labda nilipanga mahesabu yangu vibaya na hayakwenda vizuri, lakini nakuhakikishia bosi, kila kitu kitakaa sawa, wala usiwe na mashaka, mambo yataenda vizuri, wala usijali kuhusiana na hilo bosi. Nisamehe sana kwa hilo, nisamehe kwa kweli, sikujua kama itakuwa hivi.
Yaani namna unavyoweka hicho kisura cha huruma, ungekuwa unashirikisha ubongo na hiyo sura ya huruma, na kuambia vile tungekuwa tumeshapata mapato. Msamaha mimi hauwezi kunisaidia, hauwezi kunisaidia kitu chochote. Ninachotaka ni hiyo project iende sehemu sahihi, tuanze kutengeneza pesa. Pesa! Huwezi kuishi hapa mjini bila pesa. Unafikiri utaishije? Hiyo gari inawekwa maji, matumbo yanaingizwa udongo. Ni pesa inatakiwa ili matumbo yaweze kujaa na gari ziweze kutembea na maisha yaweze kwenda pia. Ukiumwa unaenda kutibika na nini? Na msamaha. Wewe usilete mchezo, fanya hicho nilichokwambia.
Sijui hata nini kimenileta nikakaa hapa. Sielewi. Yaani ningejua leo unafika hapa hospitali, wala hata nisingetia miguu yangu. Nuksi mikosi. Yaani kama sielewi vile. Nuksi na mikosi naona inaniandama tu kila ninapokwenda. Watu wengine jamani wanapenda kufata watu. Nyinyi si mna pesa nyinyi? Mngetibika hospitali zile za VVIP na sio hii.
Mbona kama unateseka? Vipi Cindy? Mimi sio mchawi wa maisha yako. Mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Uliamua maisha yako kuyabeba vile ulivyoyabeba, na ndio maana uko hapo. Najua unapata tabu sana. Najua ulitamani kwamba kuolewa mke wa pili na Bwana Lee. Lakini unatakiwa ujue mimi moyo wa Bwana Lee nimeushika zaidi kuliko ulivyoushika wewe. Nadhani utakuwa unanielewa sasa. Wacha kushindana na mimi, shindana na maisha yako peke yako. Kwa sababu mimi na wewe hatuko the same WhatsApp group. I just left kwenye hiyo group ambayo upo.
Ebu achana na mimi bwana. Maisha yangu mimi hayakuhusu. Huyo Bwana Lee ni nani? Alikuwa na nini? Mbona sikuona kitu special ambacho alichokuwa nacho? Ni mjinga tu kama walivyo wajinga wengine. Kwa hiyo mimi ukinitajia Bwana Lee naona ni kama takataka fulani hivi ambayo haifai hata kuthaminika. Ana thamani kwako lakini sio kwangu. Eti Bwana Lee angekuwa mwanaume kweli, angeweza basi hata kufurukuta. Bwana Lee, Bwana Lee, mtu akisikia Bwana Lee anaweza bonge la bwana, kumbe mtu mwenyewe yule sijui kitu gani, karende mka mwenyewe kama sijui mlenda wa jana.
Pole bibi we, najua unateseka tena unateseka sana. Nikwambie tu, huyo aliyerendemka, kumbuka kuna kipindi ulikuwa ulali bila yeye. Ulikuwa unatamani aniache asubuhi saa 6 na jioni ili uweze kuwa naye. Lakini mimi ndo mmiliki halali na driver halali wa maisha yake. Kwa hiyo bibi we, nisikilize nikwambie, ningekuwa ni wewe ningejipanga upya. Badala ya kukaa na kufikiria unajifunguaje, maskini wa Mungu, bwanako nimemwona amechoka kaparara kama kitu gani. Halafu huyo bwanako mwenyewe kumbe hata kukutaka hakutaki. Ulimdangia sijui ulimparamia, mimi hata sielewi. Hebu achana na maisha yangu. Mimi nina mume. Tena mume huyo ndo baba wa mtoto wangu. Na sio mtoto tu, watoto. Nina familia. We mwenzangu vipi? Waka kwa mamako mpaka leo na bado wanipigia kelele. Hebu tulia bwana we. Wacha kelele, wacha ngebe Cindy. Maisha yako nayajua, usisahau tulikuwa marafiki wa kushiba.
Tami, nimefurahi kuweza kukuona. Haujafika hapa ofisini kwa muda mrefu sana, na natumai kila kitu kinaendelea vizuri huko utokako.
Nafurahi kukuona pia Sebastian. Na kiukweli Aaron anakusifia sana. Anasema kazi unaifanya vizuri. Ni kweli sijafika hapa kwa muda mrefu kwa sababu sikuwa na umuhimu wa kuweza kufika hapa. Lakini leo namtafuta Aaron. Sijui umemwona wapi? Kwa sababu nilipiga simu yake kidogo ikawa haipatikani, alafu kuna mzigo alikuwa ameniagiza. Ndio maana nikaona nikienda katika ofisi yangu alafu nikirudi tena huku itakuwa ninafanya biashara mara mbili. Bora nimtafute nimalizane naye then niende.
Oh, Bosi Aaron yuko kwenye kikao. Ni kikao kimechukua muda mrefu kidogo, hata sisi wenyewe tulikuwa tunashangaa kwa nini kikao cha leo kimekaa muda mrefu hivyo. Lakini I hope atatoka. Labda kama ulikuwa ni mzigo ungeweza kunipatia mimi nikaweza kumpatia, na ukaenda kwenye shughuli zako, ili usisimamishe kazi wakati hatujui hicho kikao kitaisha muda gani. Na mimi nitamwambia kwamba ulifika hapa ofisini ili akupigie simu kama kuna maelekezo yoyote uweze kumpatia.
Nashukuru Sebastian, lakini sitoweza. Itabidi nimsubiri kwa sababu ni kitu cha muhimu sana. Alafu ni kitu ambacho ni baina yangu mimi na yeye. Kwa hiyo Itabidi nimsubiri, wala hata usitie shaka wala usijali. Kwa hiyo mi nikwambie tu ni kwamba mimi nafurahi, na by the way nimesikia pia umepata mpenzi Maimuna. Kuwa na furaha, wala usifikirie vile ambavyo vimetokea, na ishi naye vizuri Maimuna. Kidogo yule ni tofauti na mimi, ama inaweza ikawa ni tofauti na waliopita. Anapenda mtu ambaye yuko straight forward. Nadhani unanielewa.
Maimuna na mimi bado hatujawa kabisa katika mahusiano. Niko katika kutengeneza urafiki bado. Unajua nimekuwa mpweke sana kiasi kwamba wakati mwingine nimekuwa nikijiona kama vile mtu nisiyekuwa na thamani. Lakini unapokuwa na mtu ambaye anakuelewa, mnaelewana, mnaongea vitu ambavyo vinaendana, angalau kidogo basi unapata mwangaza kidogo wa maisha. Na ndicho ambacho nilikiona kwa Maimuna. Naelewa kwamba yule kidogo ni aggressive, ana ukali fulani, lakini nitajua namna gani ya kuweza kuishi. Nimemfuatilia kwa muda mrefu, nikaona sio binti ambaye ni mbaya.
Nafurahi kusikia hivyo na nakutakia kila laheri katika maisha yako Sebastian. Kikubwa ni furaha. Muda tuliokuwa nao hatujui ni muda kiasi gani. Hakuna mtu ambaye anajua kama kesho atakuwepo ama hatakuwepo. Kuwa na furaha, furahia maisha. Maisha ni haya, hakuna maisha mengine. Basi kwa kusema hayo, mimi nikutakie kazi njema. Nikakae nimsubirie Aaron aweze kutoka kwenye kikao.
Asante sana Tami. Inabidi tushirikiane kuweza kupandisha elimu ya Chiku. Chiku unajua ni mzito, ni tofauti na wanafunzi wengine. Anajitahidi lakini bado hajafikia kile kiwango ambacho tunachokitaka hapa shuleni. Nilichosisitiza na kusema ni kwamba ingekuwa vizuri tukaweza kumpatia walimu wa ziada wakaweza kumfundisha zaidi ili aweze kutoka katika iko kifungo ambacho alichopo. Uelewa wake ni wa taratibu sana, lakini akikamata kitu anakuwa amekishika na hawezi kukisahau. Ni kweli Mwalimu Beti, naelewa hilo, na ni kutokana na mazingira ambayo mdogo wangu ameishi. Unajua alikuwa ni kijijini tu, ni binti wa kijijini ambaye alikuwa ajui vitu vingi, na unajua namna gani ambavyo shule za kijijini ni tofauti na shule kama hizi. Kwa hiyo unajua itamchukua muda. Kwa hapo kwa walimu wengine kumfundisha, nadhani itakuwa ni la msingi zaidi, kwa sababu angalau basi ataweza kujifunza na kuelewa vitu vingi zaidi. Basi kama tumekubaliana hili ni jambo zuri, na kwa kweli tutajitahidi vile tunavyoweza. Tutapanga ratiba vile inavyostahili. Ukishafanya malipo ya awali, basi nitawapanga walimu waweze kuanza kumsaidia Chiku, kwa sababu naona kabisa ana nia ndani yake ya kuweza kusoma. Haijalishi ni mazingira gani yametokea, lakini cha muhimu ni kuweza kukutana na hawa wenzake ambao tayari walikuwa mbele zaidi yake, ili basi aweze kufika huko tunapotaka. Nafurahi kusikia hivyo. Nafurahi kwa ukarimu wenu, nafurahi kwa kumfuatilia mdogo wangu Chiku bega kwa bega. Unajua ungeweza ukaacha na ukamwacha tu akasoma vile anavyotaka, hata akifeli ikawa sio hasara kwako. Lakini umekuwa ukinitia moyo, na kiukweli naomba uendelee hivi hivi Miss Betty, ni jambo jema. Na pia niseme tu, na mimi nitakuwa namuhimiza aendelee kusoma kwa bidii, kwa sababu nataka aweze kuja kufanikiwa. Mwenzangu, makubwa nakwambia, makubwa. Hivi unajua ni nani amekuja hapa? Megan. Anakuja eti ananipa ofa ya ile project ambayo alikuwa ameshawapatia ile kampuni changa.
Unaona sasa Gabriela, ungekuwa unashindana naye ni kaja mwenyewe hukumwita. Tutaichukua hii project kweli? Umewasiliana na bosi Chantel mwenyewe anasemaje? Ehe, ni makubwa haya. Nilijua tu kale kakampuni kadogo hakawezi kuiendesha hii project. Ile project ilikuwa ni kubwa kwa ile kampuni. Kampuni changa kama ile ingewezaje kutoa wapi mapesa yote hayo ya kuweza kuendesha hiyo project?
Kinachonishangaza ni kwa nini asiende Joseph Enterprise akaja hapa. Unajua yule mwanamke ana mbinu nyingi, Yawezekana maybe hiyo project ameiona ni ngumu, akaamua kuileta hapa ili aweze kuja kutulaumu sisi, ama yawezekana anataka kuonekana mwema kwa Sam. Bado nina mashaka na yule mwanamke, sijajua ni kwa sababu gani ameamua kuyafanya hayo, na hiyo ndo kinachonipa wasiwasi zaidi. Wasiwasi wa nini bosi? Achana naye yule, lazima alikuwa ajilete hapa. Kama ni Samu tayari unaye katika mikono yako, unatakiwa umwamini tu, hata kama aliteleza naye na ameshakwambia kwamba hawezi tena kurejea kufanya hivyo, maana yake ni kwamba hawezi kurejelea umo. Kwa nini usiwe na imani? Hii project kama tuna pesa ni vyema tukazinvesti huku, itazaa matunda mazuri. Mimi na imani hiyo. Kwa hiyo tusiiache tu ikaenda. Mimi nashauri hivyo. Ngoja tuone, inabidi niongee na Chantel nijue anasemaje, alafu kisha tutakaa na kikao. Nitakwambia uitishe kikao, tuweze kukaa kikao, tuweze kujua namna gani ya kuweza kuendesha iwapo akikubali. Let's hope for the best. Lakini kiukweli huyu mwanamke ni changamoto.